Mpaka sasa tumeweza kuona kwamba Diamond amemDM Dotto Magari kwa kumsifia kwa kile ambacho anakifanya. Tunafuta kauli kusema kwa sasa dogo anajua, mpaka Chibu kaliona, mmoja kati ya watu ambao binafsi unawakubali kweli kweli Diamond. Leo ame appreciate kile ambacho Dotto anakifanya na kipaji cha kijana. Still tunabakia pale kwenye msimamo wetu.
Hiyo ndio bwana tu. Sio tufute kauli kwa sababu Diamond amemDM Dotto.
Unakubali uwezo wa Diamond, akiona kitu manake ameona.
Umesoma vizuri ile DM ya Dotto nasema ya Diamond inasemaje?
Tuonyeshe.
Ile DM ya Diamond hajasifia kipaji. Yeah, na sio kwa ubaya, narudia tena. Sio kwa ubaya. Diamond ameandika hivi, unaweza hisi kama ni kitu kidogo lakini ulifanyalo ni jambo kubwa sana na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kupambania huyo kijana. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie afike mbali lakini akulipe na wewe kwa kupambania. Mwenyezi Mungu amjalie afike mbali. Mimi sifuti kauli, sina chuki naye, sina roho mbaya. Inawezekana binadamu tumetofautiana kwenye uwasilishaji wa taarifa. Brother, ukipitia komenti nyingi za watu, ukiangalia mastaa wengi ambao wanaimba ule wimbo, wakati wanaimba wanacheka. Swala la mastaa unaona wengi wakiuimba wimbo wanafurahi, wanacheka. Ile maana yake nini? Maana yake ni kwamba msanii yule anachekesha zaidi ya kuimba. Na ni kwa nini? Kwa sababu wimbo wake hauna ladha nzuri kama za wasanii wengine.
Mmoja kati ya watangazaji wa mwanzoni kabisa kuonyesha mtazamo wako juu ya kipaji cha msanii mpya, kwa maana kwamba msanii kutoka kwenye lebo ya Dotto Magari, though hana lebo lakini niseme kwamba msanii kutoka kwa Dotto Magari, anayesimamiwa Dotto Magari.
Anayesimamiwa.
Wewe ni mtu wa mwanzoni kabisa kusema kwamba hajui kuimba. Jana tumeona kwamba Dotto Magari mwisho wa siku ameweza kupata
Nikumbushe, mimi sio mtu wa mwanzoni. Mimi sio, inawezekana wanaosema hivyo walikuwa wengi tu ila hawakuongea, yani kuwaona hawajaonekana.
au maarufu nao.
Labda pengine hawafuatiliwi. Dr. Pupu na watu wangu, nikisema watu wananisikiliza, unanielewa eh? Ndio nataka kuambia hivi. Inawezekana watu wengi wanaizungumza hiyo, lakini haikwenda public. Sasa kwa sababu Dr. Upupu ni mtu wa vidonge vya moto, hot pills, kwenye nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe, ndo na ile ndo ujue kwamba dunia haitaki watu wanaosema ukweli.
Swali langu la msingi ni kwamba mpaka sasa tumeweza kuona kwamba Diamond amemDM Dotto Magari kwa kumsifia kwa kile ambacho anakifanya. Tunafuta kauli kusema kwa sasa dogo anajua, mpaka Chibu kaliona, mmoja kati ya watu ambao binafsi unawakubali kweli kweli Diamond. Leo ame appreciate kile ambacho Dotto anakifanya na kipaji cha kijana. Still tunabakia pale kwenye msimamo wetu.
Hiyo ndio bwana tu. Sio tufute kauli kwa sababu Diamond amemDM Dotto.
Unakubali uwezo wa Diamond, akiona kitu manake ameona.
Umesoma vizuri ile DM ya Dotto nasema ya Diamond inasemaje?
Tuonyeshe.
Ile DM ya Diamond hajasifia kipaji. Yeah, na sio kwa ubaya, narudia tena. Sio kwa ubaya. Diamond ameandika hivi, unaweza hisi kama ni kitu kidogo lakini ulifanyalo ni jambo kubwa sana na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kupambania huyo kijana. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie afike mbali lakini akulipe na wewe kwa kupambania. Mwenyezi Mungu amjalie afike mbali. Mimi sifuti kauli, sina chuki naye, sina roho mbaya. Inawezekana binadamu tumetofautiana kwenye uwasilishaji wa taarifa. Brother, ukipitia komenti nyingi za watu, ukiangalia mastaa wengi ambao wanaimba ule wimbo, wakati wanaimba wanacheka.
Wewe unajua kidogo lemba.
Hapana. Na mimi sio mzuri kwenye kuimba. Na ujua kwa maana nikiusikia na ujua.
Natamani nipate lyrics zake, yani kwamba kitu alichokiimba ni kinaeleweka kwenye muziki.
Ah no, haina haja kwa sababu watu wanaujua, watu wanajua, watu wanausikia. So nilichokuwa nasema na maanisha ni kuwa swala la mastaa unaona wengi wakiuimba wimbo wanafurahi, wanacheka. Ile maana yake nini? Maana yake ni kwamba msanii yule Anachekesha zaidi ya kuimba. Na ni kwa nini? Kwa sababu wimbo wake hauna ladha nzuri kama za wasanii wengine. Hiyo haimaanishi kwamba msanii yule hawezi kufanya vizuri. Ana uwezo kufanya vizuri, nikasema kwa kujifunza. Nikasisitiza nikasema msanii wa Dotto Magari sasa hivi Dogorema ajue yeye ni star. Ni msanii ambaye ana trend zaidi mtandaoni. Trending ni mvumo. Trending huwa ina ukomo. Mvumo unaenda mwisho wa siku unakwisha. Kwa mfano, wasanii sasa hivi wanatoa ngoma. Msanii akitoa ngoma unaiona ipo namba 1 on trending. Baada ya wiki anashuka, sio? Anaingia mwingine ambaye alikuwepo. Ndo mifumo ya wasanii wengi wa aina ile walivyopatikanaga. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ilikuwa ni tahadhari ya vitu ambavyo anatakiwa kufanya ili na yeye asiishie kwa wasanii wale, kwamba Dogorema yeye ana trendi. Sasa upaswi kutrendi, unapaswa kwenye mziki, unapaswa kutafuta mashabiki wale royal fans wa damu, wa kufa na wa kuzikana, hasa kwenye eneo la nini? La muziki, kama ndoto ya Dogorema ilivyokuwa. Dogorema sio comedian, yeye ndoto yake kuwa mwanamuziki. Kwa hiyo Dogorema ametoka kwenye njia ile ya kuchekesha. Unaona ile msanii anasema yeye anacheza hata bila mziki anacheza tu yani. Yaani unajua amekuwa kama comedian. Sasa yeye mwenyewe ndoto yake ilikuwa msanii. Akiachwa hivi hivi kama hamna mtu wa kuambia, wataona ile ndo njia sahihi ambayo mara nyingi huwa inaenda inaisha. Na nikatoa mifano ya watu kama wakina Harmorapa, Pierre Liquid, walikuja na style hizo, mivumo, walivuma, walipata trending, lakini kwa sababu hakuna kitu kingine mbele walichokuwa wanakiprove, wale watu hatukuwasikia tena. Kwa mimi matamanio yangu, natamani Dogorema ajifunze mziki, once atakapotoa wimbo mwingine tayari watu waanze kumsupport kwenye wimbo. Yani ifike wakati watu wasiende kusikiliza ngoma ya Dogorema kwa sababu utacheka, wasikilize kwa sababu kuna mashairi mazuri, mpangilio wa sauti na kila kitu. Umeelewa? Ukishafika kwenye hiyo level ni ngumu kumpoteza Dogorema kwenye industry. Hiyo ndio ilikuwa hoja yangu. Sikusema kwamba huyu mtu hatofanikiwa, hawafiki mbali, hapana.
Hawafiki mbali.
Mimi nani? Mimi mwenyewe nimetoka kwenye familia ya kimaskini tu. Natamani watu waende mbali, na hoja yangu ilikuwa huyu msanii niendelee kumuona ili kesho na kesho kutwa asaidie familia yake. Watanzania wengi hawataki kukubaliana na ukweli jamani. Kwa nini tudanganyane? Tuambizane ukweli. Ukweli unajenga. Wanasema kuna kauli inasema huruma sio malezi brother. Kwa mimi nilichagua kusema ukweli kwa Dogorema na sio kumkatisha tamaa.
Kwamba hajui kuimba.
Hapana, na leo nimeanza na wimbo wake My Everything kwenye ngoma ya kwanza kwenye Flavor leo, na nimewaambia watu waende kumsapoti na nimeendelea kumsisitiza kuwa Dogorema anapaswa kuendelea kujifunza kuimba, apate darasa zuri ili once anapotoa wimbo watu wakasapoti ngoma zake zaidi. Kuhusu comment ya Diamond, mimi nampongeza Dotto Magari na nataka sasa nimwambie ajue kuwa hiyo ndiyo nguvu ya publicity. Kwenye uchambuzi huku kwenye masuala ya muziki kuna somo moja linaitwa publicity. Mwana falsafa mmoja wa Ufaransa anaitwa Pierre somebody nani nani aliwahi kusema quotation moja maarufu sana inatembea, all publicity is good publicity. Publicity yoyote kwa msanii ni nzuri, hakunaga publicity mbaya. Dotto Magari ananiambia mimi natafuta kiki kwake, kanitumia message DM zaidi ya sijui ya 8, sijavujisha sehemu yoyote na sijaposti sehemu yoyote na sitoposti sehemu yoyote, sito share hizo nini sehemu yoyote. Amerekodi video kwa kunisema maneno ya ovyo, kayaweka kwenye mtandao wake. Finally Diamond anam DM. Ndio maana nakwambia hakuna publicity. Diamond ndo msanii namba 1 Tanzania. Nafikiri tunakubaliana. Kupokea DM ya Diamond sio bahati mbaya. Yaani Diamond hajakaa tu kakurupuka tukaamka leo na mtext Dotto Magari. Ni kwa sababu ameona Dotto Magari anazungumza, analalamika kwamba kama vile anaonewa na mtangazaji aliyesema Ukweli. Kwa hiyo kumpa moyo Dotto Magari, mimi mkubwa kwenye industry, nikimtumia meseji atapata moyo wa kufanya zaidi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba Dr. Upupu amempeleka Diamond kwa Dotto Magari. Una
Huenda bila wewe Diamond asingeweza kumtext Dotto Magari.
saa ngapi? Kwanza kaanza lini kucheza yule msanii kurukaruka hivi kula ukoko sijui nini kuambiwa na maneno yale ya nanio ya Dotto Magari? Kaanza lini? Kaanza leo? Si muda mrefu. Siku zote alikuwa wapi? So hilo ni somo ambalo mimi most nimekuwa nikizungumza na wasanii. Na nikatoa tips siku moja tatu. Wasanii wa aina tatu ambao hawawezi kufanikiwa. Tabia ya Dotto Magari pia ipo. Msanii ambaye hataki criticism, kukosolewa. Sio tu msanii, hata meneja. Brother, kuna mameneja unajua wanaenda wanasaka kabisa taarifa mbaya za wasanii wao. Wanauliza, wakishajua wanayafanyia kazi madhaifu. Ukikosolewa usinune, chukua, fanyia kazi. Rekebisha hapa na hapa na hapa. Mbona tushazungumza mengi tu kwa wasanii wakubwa na haijatokea hivi, lakini kesho na kesho kutwa unaona msanii amefanya. Unanielewa? Yeye anajua pia anatakiwa kuendelea kuongelewa kwenye midomo ya watu. Anguko kubwa la msanii ni kutozungumzwa, iwe kwa mazuri ama kwa mabaya. Hautozungumzwa kwa mazuri peke yake. Huyo Diamond ambaye amemtumia message Dotto Magari ndo msanii pekee Tanzania ambaye anaongoza kwa kusemwa zaidi.
Iwe vizuri iwe vibaya.
Na exclusive nikwambie, hiyo ndio sababu ambayo mimi ilinipelekeaga kuanza kuchambua muziki. Kwa kuona mbona Diamond mbona jamaa anafanya vizuri sana Tanzania, lakini kuna watu wanampinga tu tena bila hoja zozote, na hao watu wanapata fan base kubwa, wanaamini. Nikasema hapana. Sasa mimi ni mtangazaji, kwa nini nanungunika kwenye moyo wangu wakati na uwezo wa kusimama na nikazungumza? So nikaanza kuzungumza mazuri ya Diamond, ambia hapana, hii iko hivi na hivi na hivi, hii ipo hivi na hivi na hivi. Lakini alikuwa anasemwa sana, tena watu wanamsema bila fact. Kwa hiyo asidhani kwamba yeye peke yake ndo ana changamoto za namna hiyo. Na kingine ajue ameingia kwenye music industry as a manager. Mziki una rules zake na vitu vyake tofauti na namna ya yeye kupiga debe labda kuuza magari kama ambavyo umaarufu wake umepatikana kule. Kwenye muziki pia kuna vitu vyake brother. Huku kwenye muziki kuna kupongezwa, kwenye muziki kuna kukosolewa, atambue hilo. Kwenye magari huwezi kukosolewa, unakosolewa kwa lipi? Labda mtu umemuuzia gari pengine ya ina changamoto maybe. Anachofanya mimi kuchambua mziki kama ambacho yeye anafanya, anazungumza kuhusu IST Kibunju, wanaendesha watu wasiokuwa na hela, anachambua engine kwamba hii bwana capacity yake hii ina uwezo wa kutoka hapa mpaka Morogoro kwa lita 30, hii kutoka hapa mpaka sijui Arusha kwa gari hii ina thamani ya milioni 800 Range Rover. Gari hii wewe uendeshi, huyu anaendesha. Na yeye mbona kuna wakati anawasema mpaka wasanii, mshamba wewe, gari gani hiyo? Huyu ndo mwanaume sasa, wewe gari gani? Mbona anafanya hivyo? Sasa kwa nini tukisema sisi tunaonekana sisi wabaya? So aheshimu kazi, mimi kazi yangu na yeye kazi yake. Sijakosea sehemu, na aelewe kwamba kama ameingia kwenye industry hiyo awe mvumilivu. Muziki ndo upo hivyo. Only that bro.
Kwenye alisema alikupigia simu mara kadhaa ila hujashika, kwa maana kwamba hujapokea. Kwenye ilionyesha kama kuna voice fulani kama alikuwa amekutumia hivi. Kuna chochote ambacho alikwambia labda walau kukushukuru kwenye kutaja madhaifu ya kijana wake Rema?
Karibu hata moja kaka. Yaani mkubwa kaondoka na ile huyu msanii ajui kuimba. Hata la pili ya kujadili nalo. Lakini pia atambue yeye ni superstar. Mimi nakumbuka niliyoongea. Atambue pia ni superstar. Anachotakiwa kufanya wakati huu ajifunze kuimba. Abadilishe lifestyle. Aishakuwa star, atengenezwe kuwa msanii dhahabu. Kesho na kesho kutwa akitoa wimbo, watu waupokee wimbo bora na sio wimbo huku akicheka kama ambavyo wimbo huu wa kwanza umetoka. Ilikuwa hivyo tu.
Natamani nipate jina la yale ambayo amekutumia kama ni message au voice ambazo hujatamani uvujishe.
Maneno ya ovyo.
Walau kwa ufupi ilikuwa na base kwenye nini hasa?
Yale yale ambayo umeona ameongea kwenye Insta. Achana na mimi, usinifuatilie, achana na mimi, achana na msanii. Achana na mimi, achana na msanii, usinifuatilie.
Sasa sisi ndo tupo kwenye huu muziki kaka. Mbona wachezaji wanachambuliwa kwenye michezo na hujawahi kusikia watu wanajibu kama vile. Kwa hiyo nadhani pia kingine Bwana Nyundo, huu ni mfumo mpya ambao upo kwenye industry sasa hivi. Watu wengi hawajazoeaga kuanza kuchambua masuala ya muziki kama hivi. Unanielewa? Kwa hiyo mimi nishapata reaction nyingi za wasanii, wengine wananipongeza, wengine wananimind. Lakini mimi naomba tu niwaambie kwa unyenyekevu kabisa ndugu zangu. Hatuwezi kufanya jambo moja miaka yote. Wanaohoji wasanii interview wahoji, wanaochambua pia mziki waache wawachambue.
Chambua.
Sisi tutafanya bila kuvuka mipaka na kwa kutambua utu na thamani ya watu. Ombi langu la mwisho kwa Watanzania, tusiwe watu wa bendera kufuata upepo. Most kumekuwa na hiyo tabia. Mtu anaweza akasoma tu title pale akacomment ujinga. Niliwahi kusema kwamba ili kumuelewa Dr. Upupu ni lazima uwe well matured. Nisikilize vizuri ndio utanielewa. Unless otherwise huwezi kunielewa. Kwa hiyo mnisikilize, yani kabla huja comment wewe msikilize Dr. Upupu mpaka mwisho. Hayo mambo ya title hayo yapo tu yanatumiwa hayo na nani na watu wa digital. Nyinyi YouTube caption yenu nyinyi mnaikaga vipi? Mimi kuna siku nimemzungumzia Diamond hapa, nimeongelea kuhusu issue yake ya kwenda London.
Lazima tuvutie.
Naona mtu wa YouTube kamweka Diamond, kamweka na mtoto wa Diamond. Kila nikikumbuka, mbona mtoto mimi sijamzungumzia hapa kwenye YouTube kaingiaje? Umeelewa? Ikabidi nimpigie akaniambia, ah mzee, hii bwana tunataka watu waje wa Sasa hizi ni technique tu za
Window shop. Window shop.
inaitwa window shop. Hizo ni technique za kibiashara. Mimi siku nasema mama yangu Diamond na Alikiba ndo basi tena. Basi tena umepata ajali au vipi? Basi tena kumbe huyu katoa ngoma na huyu katoa ngoma. Ushasikiliza hapo. Kwa hiyo ni logic za kawaida, na nadhani kwa sababu mfumo mpya watu wata adapt. Leo nimeweka mimi ndani yangu nimesema me against the world. Mimi bwana, katika ile clip Doto anasema mimi nimesemwa. Kweli mimi nimesemwa. Yaani hiyo hata spingi. Brother, mimi nimesemwa brother. Lakini yote kwa yote brother, mimi nasema nawashukuru, mnaonitukana nyie nitukaneni. Inawezekana hii kumbuke, sio leo, sio kesho wala kesho kutwa, ila ipo siku mtakuja kuniambia mimi nilichokizungumza. Mimi nishaongea mambo mengi brother, ametokea. Issue ya Ayra Starr kusajiliwa sijui Sony na of course Roc Nation na Jay-Z, kuto kuambiwa hatopata mimba, kutangaza mchumba ndani ya miaka 5. Yote mimi nilizungumza hapa Bongo, nikasema wanawake mnaolewaje sasa hivi jamani? Mpo kwenye wakati ambao mnatakiwa kutengeneza pesa miaka 15 mpaka 30. Hutakiwi kuolewa. Kuolewa ni majukumu brother. Utapigwa mimba hapa. Watu wamewekeza hela milioni 100, kesho mtu anarudi na mimba. Serious. Yote mimi nimeongea. Naona pia bwana Jay-Z katoa masharti. Watu wanakuja moja moja, ah, dokta ulisema bwana. Lakini hamna siku ambayo nilisema mimi kama hiyo. Oh, wewe mchafu, hiyo ni mambo ya kidini. Unataka unalazimisha ngono, sijui nini. Jamani, tofautisha huu muziki. Mkitaka mambo tusifike mbali bwana.
Tumalizie, una kinyongo chochote kati ya Rema, ameni kwamba Dogo Rema na Dotto Magari kutoka kwako sasa kama mtangazaji?
Ah, wenyewe mfano meneja akiona kuna sehemu kanikosea aniombe radhi. Yeah, na hapana mimi sijamkosea.
Wewe hujamkosea.
Akiona yeye kuna baadhi ya vitu nimemwambia na vitamsaidia, basi atasema, lakini najua kwa huka ya kibinadamu sio kitu rahisi. Yes, but mimi nimefikisha taarifa zangu, nimefanya kile ambacho nilikuwa napaswa kufanya. So nimetekeleza jukumu langu kama mwana. Sio, umenielewa brother? Yeah. Sina kinyongo nao na nawaombea kila laheri. Kwenye show ya Dogo Rema siku akisema anaandaa show mimi nitaenda. Niko Bongo FM, radio inasikilizwa zaidi na frequency mikoa yote. Ngoma zake zikitoka tutazipiga. Kwenye mazuri tutasema na kwenye mabaya changamoto tutashauri.
Shukrani sana.
Karibu tena.